Kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo la Nyanda za Juu Kusini limetembelea magereza ya Ruanda jijini Mbeya kwa lengo la kuifikia jamii na kutoa msaada wa vifaa na mahitaji mbalimbali ya binadamu yatakayowasaidia waliofungwa. Akikabidhi msaada huo kwa niaba ya Askofu wa Jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mkurugenzi wa Idara ya Vijana, Chaplensia na Muziki, Mchungaji Meshack Jackson Zilakwega amesema kanisa limeona haja ya kutoa msaada huo ili kuwahudumia wafungwa katika mahitaji yao na kutoa rai kwa uongozi wa gereza kuvitunza vifaa hivyo ili viwanufaishe walengwa wote.
Niaba ya mwenyekiti au askofu wa Jimbo la Nyanda za Juu Kusini, Kanisa la Waadventista wa Sabato, Mchungaji Toto Ndege Bwire Kusaga, tumekuja kama kanisa kuweza kutoa vifaa ambavyo tulipokea barua inayohitaji vifaa hivi kwa ajili ya huduma ya kuwahudumia watu wanaohudumiwa katika eneo hili. Miongoni mwa vitu hivi nafikiri tunaviona hapa, tuna jora 6 za vitambaa ambavyo vitatumika kwa ajili ya kushona sare, na pia tuna skrini 3, tuna speaker radio ziko 2, tuna vingamuzi viwili, tuna madishi mawili, lakini tumeona kwamba tuvifikishe hapa baada ya kuwa washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato wametoa michango hiyo au sadaka zao ili tuweze kuwahudumia wenzetu ambao wako hapa. Na hitaji letu au jambo moja ambalo tungelitamani kutoka kwa uongozi wa gereza, tungeomba kwamba hivi vitu vitunzwe vizuri. Hata hivyo tunawashukuru wale waumini wa kanisa letu ambao wameona kwamba ni vizuri wafanye hivi. Lakini pamoja na hayo tunawaombea kwa kazi kubwa mnayoifanya, tunashirikiana, tunaamini kwamba hivi vitu vitakuwa ni baraka kwa kila mtu ambaye vitamhudumia hapa gerezani. Kwa kusema hivyo niseme jamani, Mungu awabariki sana, na tunawashukuru washiriki wa kanisa hili ambao pia wametoa sadaka zao hizi. Naamini kwamba Mungu ataendelea kuwabariki.
Naye mmoja wa waratibu wa huduma za magereza kanisani, Mama Frida Mkemwa, wakati akisoma taarifa ya mahitaji yote yaliyotolewa kama msaada, amesema vitu vyote vimegharimu kiasi cha shilingi za Kitanzania 3,101,500.
Vifaa hivyo vilivyoletwa hapa katika gereza la Ruanda Mbeya ni pamoja na TV 3, spika 2, maiki 2, majola 6 ya uniform sare, madishi ya Azam mawili, waya 2, dikoda 2, keboda 2, KU 2, stendi za TV 2, miswaki dazani 1, sabuni vipande 10. Vitu hivi thamani yake ni 3,101,500.
Aidha, uongozi wa gereza la Ruanda kupitia mwakilishi wake Afande Mawazo wamesema wamefurahishwa sana na misaada iliyotolewa na kanisa la Waadventista wa Sabato Jimbo la Nyanda za Juu Kusini na kutoa wito kwa jamii na taasisi mbalimbali kuifikia jamii ya waliofungwa kwa kuwapatia mahitaji mbalimbali.
Kwa niaba ya mkuu wa gereza na kwa niaba ya RPO, ni sina budi kuwapongeza waliotuletea misaada. Tunawashukuru sana na Mungu awarudishie pale mlipotoa. Tunafurahi sana kupata misaada hii. Naona imekuja kwa kipindi mwafaka kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu walioko humu ndani. Tunashukuru sana.
Aidha, mmoja wa washiriki kutoka kanisa la Kalobe, Mama Sara Jonathan, akizungumza kwa niaba ya washiriki, amesema ameguswa sana na huduma iliyofanyika ya kuifikia jamii ya waishio gerezani kwa kuwapatia mahitaji.
Mimi jina langu ni Sara Jonathan Ombok, natoka kanisa la YSDA Kalobe. Nimefurahi kutoa huduma kama hii na ninawashauri washiriki wenzetu kwamba tuone kwamba tunaweza tukafanya huduma kama hii ya magereza. Kuna sehemu nyingi ambazo tunahitajika kwenda na tunatakiwa tutoe pesa tulizo nazo na nguvu zetu kufanya kazi ya Mungu.
Msaada huo uliotolewa umelenga kuwapatia mahitaji ya msingi ikiwa ni pamoja na kuwapa fursa ya kufuatilia mafundisho ya Injili kupitia vifaa vya kupokelea matangazo vilivyotolewa, vitabu vya neno la Mungu pamoja na mahitaji binafsi. Nikiripoti kutoka jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Muttarogwa, Hope Channel.